Hapa tuna magazeti kwa ajili ya kupitia dondoo. Nalo gazeti la Habari Leo, Tanzania Daima, Sauti ya Watu pamoja na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Mimi na magazeti Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Naanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Magufuli ataja sababu 13 za kumwondoa Mwigulu.
Karibu.
Moja ni mkataba wa Lugumi, pili ni magari 777 ya polisi, tatu ni sare hewa, nne ni ufisadi NIDA, tano hali ya zimamoto, sita ajali barabarani, saba NGO za hovyo, nane maslahi ya polisi, tisa vibali vya kazi, 10 ni suala la wakimbizi, 11 madeni hewa, 12 wafungwa kutozalisha na 13 ni dawa za kulevya. Hizo ni sababu tatu za kumwondoa Mwigulu ambazo amezitoa Rais John Magufuli, ambayo ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni Mbowe na vigogo wenzake Chadema wamkataa hakimu. Habari ni katika ukurasa wa pili. Habari katika ukurasa wa tano itakuwa ni hofu uchaguzi mwaka 2020 ilivyowasha moto bungeni. Mengi atimiza ahadi kwa mwanaye, azindua kitabu. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Wabunge 17 CCM waponea chupuchupu kutimuliwa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi habari kuu ni Kagere alianzisha Simba. Mshambuliaji huyo amefunga bao la kwanza tangu alipojiunga na Simba kutoka Gor Mahia, na tunamuona hapo katika habari picha ni mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere akijaribu kuwatoka wachezaji wa APR ya Rwanda, Buregeya Prince kushoto na Nshuti Savio katika mchezo wa kombe la Kagame uliochezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya jana. Neymar anogesha ushindi wa Brazil. Habari ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi.
Ni kamate gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki kwa siku ya leo, Jumanne nzuri kabisa. Kubwa hapa ni ufisadi wa fedha za umma East Africa. Sasa basi, JPM ataka Watanzania kutokata tamaa, wamuige Dr. Mengi. TRC sasa yafungua biashara za Uganda. Taasisi ya moyo Jakaya Kikwete ng'ara East Africa. Iniesta astaafu vibaya soka. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo. Lugola akabidhiwa rungu, apewa maagizo mazito. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Nigeukie ukurasa wa habari za michezo. Simba Singida za tinga robo fainali. Gor Mahia yapata mrithi wa Kagere. Brazili yainyoosha Mexico. Na habari picha katika gazeti hili la Habari Leo, mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere akiwania mpira na mabeki wa APR Rwanda wakati wa michuano ya kombe la Kagame iliyofanyika katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam jana. Simba ilishinda mabao 2-1, mchezo ambao inaendelea hivi sasa ikionyeshwa live katika Azam Sports HD. Hili ni gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni Magufuli ataja funzo kitabu cha Dr. Mengi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Tunaona hapo katika habari picha ni Rais John Magufuli akizindua kitabu cha mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi katika ukumbi wa Serena jijini Dar es Salaam siku ya jana. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili. Bunge la kazia matibabu Lissu, habari ni katika ukurasa wa tatu. Dr. Mengi asimulia alikoanzia kimaisha, habari ni katika ukurasa wa pili. Mpambano kisiasa nchi nzima kufanyika Agosti, habari ni katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni Kane asema Colombia lazima nitoboe, asema kila mechi bao. Kipa Ospina amwambia subiri uone. Habari ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Kagere aanza kutupia Simba, Salah aipotezea Real, ajifunga mitano Liver. Habari ni katika ukurasa wa 30. Na katika habari picha hapo Shujaa Kipa wa Denmark Kasper Schmeichel akiokoa penalti ya Luka Modric wa Croatia katika dakika ya 116 kufuatia timu hizo kuongezewa dakika 30 za nyongeza baada ya kutoka sare ya bao 1-1 ndani ya dakika 90 katika mechi ya hatua ya 16 bora ya kombe la dunia iliyopigwa katika uwanja wa Nizhny Novgorod huko nchini Urusi juzi, na mechi hiyo ilimalizika kwa Croatia kutinga robo finali kwa kushinda kwa penalti bao 3-2, huku Schmeichel akitangazwa mchezaji bora wa mechi. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe.
Ni kamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa hapa ni madudu ya Mwigulu yanikwa, JPM aeleza yalimchosha, amwagiza Lugola asiarudie. Mabadiliko makubwa jeshi la polisi yaja, bunge la goma rasmi kumtibu Lissu, Mbowe wenzake wamgomea hakimu. Historia ya Dr. Mengi yashangaza wengi, Neki atangaza uchaguzi Buyungu, Kagere aanza kutuma salamu. Na habari picha katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, kimuonyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akisalimiana na kada wa chama hicho Joseph Mrungi wa tawi la Ubungo Terminal jijini Dar es Salaam alipokwenda kufuatilia mwenendo wa kesi inayowakabili viongozi wa chama hicho katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Nigeukie upande wa michezo wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mwinyi Zahera achinja mapro kibao Yanga, Brazil hii usiombee. Kagere aanza kutuma salamu Kagame Cup. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo, Yanga yamfanyia umafia Mnigeria, habari ni katika ukurasa wa pili. Neymar moto Urusi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na saa 48 za kibabe zikipiga vigogo, na Kagere anafunga tu, habari ni katika ukurasa wa ndani. Pogba Masho waivuruga Man United, ishu ya Dilunga na Simba ipo hivi, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma habari kuu ni Neymar moto Russia, hiyo Brazil inapiga tu, habari ni katika ukurasa wa nyuma. Na Mo Salah hanunuliki, Barcelona nayo yamfukuzia N'Golo Kante, habari ni katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwanaspoti.
Ni kamate gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Striker mpya Yanga balaa, Simba Sport Club yafanya kweli Kagame, kombe la Kagame hilo ambalo linaendelea. Yanga Sport Club yaitibulia Simba kwa Dilunga. Haya, Iniesta aikacha rasmi Hispania. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Hawataki mchezo, Neymar Firmino wazima ndoto ya Mexico robo fainali katika michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea huko Urusi. Hilo ndo gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na mkononi hapa nilikuwa na gazeti hilo la Bingwa, Habari Leo, gwiji la habari, pamoja na Tanzania Daima, sauti ya watu.
Nilikuwa na magazeti Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti.